Sikiza ndugu,
Mi sitaki.
Kama una
sikieni.
Mi siwezi mcheat na niko na watoto na yeye.
Aoni huyu dem aone venye nawastagulia, eh?
Sasa nitaenda wapi na watoto?
Naenda nje, just imagine, nang'ang'ana huko nje kama mwanaume. At least niwaletee kitu nijaribu kuweka familia yangu vizuri, eh?
Hapana, si mimi nakanga pale penye umeniwekea biashara. Mi siendangi mahali.
We sure kitu kama hiyo hata wewe ukinini itakuwaje?
Mi siendangi mahali. Mi sijacheat, sijacheat.
Eh? Mbona na heartbreak hivyo?
Si ukikuja kwa nyumba unanipatanga.
Mbona na heartbreak? Mbona ni heartbreak?
Mi siwezi kucheat miaka 8 yote nitaenda wapi?
Mimi nishai heartbreak. Nishai heartbreak.
Hapana, mimi hata sijai kucheat.
Kwa hivyo hizi ndio kesho unaendanga?
Mi sijai kucheat.
Hapana, wewe mambo zako leo.
Mi nitaenda wapi na watoto?
Ah, hapana, leo leo life tunaachana.
Mimi nataka niende wapi na watoto? Mtoto mwingine amebaki pale kwa nyumba nikikupeleka kazi.
Leo, leo wacha tu, wacha tu.
Sasa mi nitafanya aje?
Wewe kenye naomba tuende hivyo kwa nyumba, upake vitu zako werudi kwenu.
Hapana, hapana, mi sitaki.
Ukitaka mimi nitakusaidia.
Eh.
Nataka tu
Hapana bro, usiongee naye.
Ah, tuende tu.
nataka uniambie tu ukweli.
Tuende upake vitu zako.
Hapa Kiluhya mliongea nini?
Hapana, mi hata sijaongea kitu mbaya hapo. Sisi alikuwa anataka kuja kwa nyumba.
Ni confirm na Mluhya mwenzetu.
Alikuwa anataka kuja kwa nyumba kufanya nini?
Muulize, lakini hapana.
Sawa, simama hapo. Simameni tu hapo.
Alikuwa anataka kuja kufanya nini? Hapana, wewe tu, wewe tunaachana wewe.
Hapana aki, hapana.
Hapana, wewe ukuje uchukue vitu zako uende.
Ai, hapana, usiende aki, usiende Jackson, usiende.
Hapana, wacha mimi niende. Kuja tu nifuate hivyo.
Usiende Jackson, usiende.
Uende hivyo kuja. Hapana, kuja.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
Think ni couple hii. Ni ajeni?
Poa sana, mambo bro.
Niko poa sana.
Ehe.
Uko poa?
Mimi niko salama.
Mimi naitwa Thompson na nilikuwa naenda hapa, nataka nifikie hii side za Mirema.
Okay. Eh.
Mirema Drive na nafika hapa, hizi njia zinanikanganya. Sijui niko sawa nikiteremka hivi ama nimepotea
Ah, uko tu right.
Siende hivi.
Uko right. Eh, hii ni right direction.
hivi.
Eh.
Alafu niende aje juu naona hii barabara inaenda hivi, kuna hii ya kwenda hivi.
Ukienda hivi then uteremke pale uvuke hiyo hapo
Ehe.
Hisi nienda ukienda hivi,
mbele.
Aha.
utaenda hivi alafu ukienda na mbele kidogo hata kuna club ingine hapa inajiita Paris.
Aha.
Eh, Wakalusi hapo.
Hapo hivyo.
Oh, so hata nimefika.
Eh, hata nikuwa umefika.
Yo, ni karibu tu.
Ni karibu tu.
Okay.
Eh.
Na kuna swali lingine nilikuwa nauliza juu hata huku mali naenda ni mimi ni content creator na huwa tunatafutanga mambo na couple wanandoa, na hata huku mali naenda kutafuta tu wanandoa, lakini venye mimi nimewaona naona ni kama nyinyi ni wanandoa, maybe tu venye nafikiria, na huwa tunajua tunatafutanga wanandoa na tunaongea nao, wanatupea advice kidogo mambo na ndoa, tunaongelelea ndoa kidogo, then tunawazawadi 30,000.
Eh. Eh. Okay. Okay.
Yeah, so hata huku mali tunaenda naenda kuangalia tu wengine, but venye nimewaona naona hii pesa mnaweza ichukua.
Eh, si huu ni mke wangu,
Twende tuchukue.
Eh,
na si mbaya.
ni bibi yako?
Eh, ni bibi yangu huyu.
Ndio maana naona na smile.
Huyu ni wife.
Okay.
Eh,
Eh.
Nyinyi ni bibi na bwana.
Eh.
si ni bibi na bwana.
Kwa hivyo hii pesa naweza wapatia instead ya kwenda huko
Ah, iko sawa bana, iko sawa bro.
juu inakwanga 30,000. Sawa sawa.
Iko sawa. Ama
So
Tuchukue.
ni aje babe? Eh, si iko sawa, ichukue.
Tuchukue.
kenye huwa tunafanya ni tunachukuanga wanandoa then tunaongea nao tu. Unajua hii ndoa kuielewa ni ngumu.
Mm, ni kweli.
Kuna wenye sahii tunaongea wanatamani kuingia kwa ndoa, lakini venye wanasikia mambo ya ndoa huku fununu huku nje ati oh, ndoa venye iko wanaogopa. So at least mkitupatia advice tunaweza wasaidia, at least wakiingia kwa ndoa wanajua, ah, kitu kama hii kinifanyikia, najua hii naye nilisikia wakisema inakuanga. Hizi ni changamoto za kawaida. So hizo ndio vitu huwa tunaongelelea. Mko sawa nayo?
Eh, si tuko sawa.
Si tusimameni hapa tu, kujeni tu tusimame hapa, kujeni tu tusimame hapa.
Hii 30,000 twende nayo.
Haina mnapata hapa, tukoaje mkubwa? Tusonge hivi hapo. So hiyo kitu mnaona hapo ni kamera, ni sawa sawa.
Mm.
Hiyo ni kamera na ina record. Lakini unajua ni mzuri pia uniambie kama uko comfortable kurekodiwa. Siwezi taka tu ni kurecord na uko comfortable. Are you comfortable mkirekodiwa?
Tuko tu sawa, but tulikuwa tunaenda kazi, but hii 30,000 ndio wacha tuchukue tu, si ndio?
Ndio tuchukue.
Ya, hata imagine take time, much of your time. So inaitwa mic.
Tunaenda job.
Sawa sawa.
Okay.
So hii at least ukiongea ule anaweza sikia kenye unasema.
Okay.
Umesema mnaenda kazi?
Eh, mzee anaenda kazi.
Okay. Acha hata niwapei 30,000 mbio mbio. Hata mzee akienda kazi baada anaenda kaa roho imefurahia.
Si ndio?
Si ndio?
Bana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson Otieno.
Jackson Otieno. Ah, a man from Siaya ama a man from where?
A man from Siaya, Siaya County, Ugenya Ward.
Ah, Ugenya.
Yeah, Ugenya Ukwala.
Na wapi haswa? Ukwala. Ukwala wapi?
Ukwala na Luhano.
Lahano.
Eh.
Ah, bro, mimi nimepata hapa ndugu yangu.
Eh.
Hapo Luhano hapo.
Eh.
That is our center.
Okay.
Hiyo ndio center yetu hapo.
Oh, okay.
Eh. Unaona hata sasa tumejuana.
Eh.
Ni kama mnajuana.
Unaona hata sasa tumekuwa mara ni kama ni ndugu.
Eh, kabisa.
Eh, juu huko ndio home.
Oh.
Eh. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Evelyn.
Evelyn. Evelyn nani?
Msimbi.
Ah, from Luhya.
Yeah.
From Luhya land. By the pale eneo mnakwanga mmeshikana.
Watu strong. Tuko watu strong, eh.
Watu strong. By the way, combination ya Luhya na Wajaluo ni imekuanga mingi sana. Inakuanga good. Ni good sana. Juu hapa najua hata ukuenda mbali. Juu unajua pale, najua pale Ugenya mko mnakuanga mpaka mmeshikana
Yeah,
Eh, Vihiga.
na hawa, si ndio?
Eh.
Wewe ni wa Vihiga.
Eh.
How did you meet?
Okay, sisi tulipatania Nairobi.
Au huku Nairobi?
Eh, huku Nairobi.
Eh?
Eh, ile tu pilika pilika za kutembelea mabeshe, kile tukiwa na mabeshe.
So nilikuwa nimeenda kuona shemeji yangu penye anakaa.
Oh, okay.
Eh.
Ndio kaona kijana brown. Eh? Ukasema huyu anaweza huyu anaweza, yaani wewe uko unatafuta tall, dark and handsome.
Tall. Ah, tall ako sawa.
Unatafuta tall, brown and handsome.
Rangi ya tao.
Okay.
Eh.
Then bro, so wewe ndio ulikuwa unaendelea na story.
Eh, sasa leo mimi niliona amenipendeza. Eh, eh, mimi naye nikapiga nini, nikapiga nikaambia huyo madamu mwingine hapo beshte yake.
Karusha mshale.
Eh, yule mama kuna venye ameniguza. Eh, kuna venye ameniguza macho. Eh, so mimi nataka tu niongee naye, kuna venye nizampata. Ananiambia, huyu demu huyu unampata tu, huyu si ni beshte yangu huyo. Eh, anakujanga hapa kunitembelea.
So ni kuconnect uli connect.
So yeye aliniconnect.
Okay.
Ai, macho ndiliniona, si useme niliconnect.
But macho nilimuona ikamvutia.
But unajua kuna ile kuona na kuapproach.
Eh, ni kweli.
So unajua maybe venye aliambia beshte yako, beshte yako akakuja akakuambia. Si ndio? And the rest is history.
Kabisa.
Miaka ngapi kwa ndoa?
Sasa hivi tuko na miaka 8.
Ah, mbona mkai miaka 8?
Eh, miaka 8. Miaka 8 huyu. Ah, bro, huyu tumetoka na yeye mbali.
Ah, kwa ndoa
Eh, miaka 8. Eh, bana.
sio rahisi.
Bana.
Congratulations. Miaka 8 kwa ndoa. Changamoto yote yenye umepitia kwa hii ndoa ni kama gani bro? Hiyo miaka 8 naye sio. Unajua sasa hata wewe ndio unaweza tupia advice mzuri. Miaka 8 sio rahisi.
Changamoto nazo ziko. Hizo ma challenges, saa zingine mna quarrel kidogo, unapata amenuna.
Kama gani? Aha.
Eh, saa zingine pia mmerushiana mdomo kidogo.
Mimi wanarusha mdomo kweli.
Lakini
Sema tu kweli.
Usijitetee, acha kusema.
Inabidi tu ninyamaze. Unajua hii maisha saa hii si ya kuvurugana, si vizuri. Wewe ukiona mwenzako labda anajaribu kuleta tukasheshe, unajiepusha. Hata heri labda utoke uende ukae na mabeshte huko nje.
But tunapendana.
Tuliza akili. Unajua ukiwa na marafiki hizo stress hauwezi kuwa nazo.
Hiyo time umetoka maybe haizi ona kama ni madharau.
Haezi ona. Unajua nikienda hivyo nimeenda kwa marafiki. Unaona? Badala ya kukaa pale tuanze kurushiana mdomo, si unaelewa tu bro. Tukianza kurushiana maneno, si unajua lazima tu kavurugu.
Mambo lazima mmoja atarusha ngumi.
Mambo itaharibika. Sasa badala hizo unatoka unaenda unatoa stress zako huko na mabesho, ukifika huko mnacheka cheka nini, mastori. Ah, utapata siku imeisha.
Wow. Okay.
According to you, ma'am, how do you solve your problem? Maybe kuna time yenye mmekosana venye anasema kufura, kufume kwa nyumba. Huwa mnaisolve aje?
So unajua huyu anakuanga mpole sana. Mimi unajua mimi si mpole. Lazima nimchekeshe, lazima nifanye kitu yenye anaweza cheka. So hiyo ndio changamoto yenye niko nayo naye kwake, lakini tuko tu sawa.
Okay.
Tuko sawa, tuko hapo na watoto handsome, beautiful, si ndio?
Wangapi?
Eh, Tuko nao watatu.
Watoto wangapi? Ah. Bruno, unakimbiza. Umesema
Hii life lazima tukimbizane nayo.
Watu nasikia mnasema mnateta maisha ni ngumu.
Ni ngumu, lakini sasa lazima ang'ang'ane. Pia mi ulitoka ni hustle lete kwa meza, sio kukaa tu unakaa mzee anakuletea, hapana. Yeah.
Ama mko na ile msemo anasemanga mtoto ni Mungu analinda.
Analeta na sahani yake.
Mtoto na Mungu analeta sahani yake. Wewe kazi yako ni kuzaa.
Kabisa. Lakini lazima pia nitoke by the ameniwekea biashara.
Okay.
Yeah, lazima nitoke.
That's good.
Niko na mboga hapo kidogo kidogo, akishatoka huko hana, namwambia baba, kaa hapa tukule hii kidogo.
Unafikiria ndoa ni nini mtu anafaa kufanya ifike kama hii yenyu mahali imefika? Kama we mama.
Huko ndoa.
Kitu kenye kiko hapa ni maombi. Kisha jenga nyumba yako kwa maombi, Mungu naye anaitunza, na wewe pia nao unang'ang'ana nayo. Sioni kama kuna kitu ngumu.
Na uaminifu.
Na uaminifu. Juu mi huyu namwamini, pia yeye ananiamini.
But huwa anasema nyumba ambayo kuna maombi majaribio ni mingi sana.
Hiyo ni kweli.
Huwa mna handle aje time majaribu imekuja kwa nyumba?
Majaribio ni mengi, but yote tisa ni kuvumilia kwa ndoa. Juu ukisema utoke na watoto ndio hao wanasoma, inabidi ukae kwa ndoa yako. Hii miaka 8 si kidogo, bro. Before hiyo miaka 8 tulidate. Sasa tukisema hiyo ya kudate pia nayo itakuwa ngapi? Heri ukae na yule mwenye umekuwa naye.
Wanasema heri hiyo shetani ambayo
Wewe unamjua kuliko Mungu malaika.
mwenye
Malaika mwenye hujui.
Okay.
Yeah.
Aha. According to you, bro. Kwa hiyo miaka 8, unajua maybe wanaume huwa waongeangi shida zao sana.
Kweli.
According to you, kwa hiyo miaka 8, maybe kuna time yenye imefika ukaona, ah, hii maisha majukumu ni mingi, sijui mi acha tu niende ushago nitoroke hii familia yangu. Juu wengi watoroka familia.
Kweli.
Unapata anaacha tu bibi kwa nyumba na yeye anaenda. Wewe maybe ishaifika mahali situation kama hiyo. Ushaijipata kwa in that situation?
Mi situation kaa hiyo nayo ijanipata. Situation kama hiyo hata tukiletana juu kidogo nini, huwa tunatafuta venye tuna solve. Unaona? Ama tunatafuta mtumishi, ule mshirika mkubwa, anatuweka chini, anatuongelesha, at least nyumba inakuwa sawa, inarudi, inasimama, ina imara. Nyumba inasimama imara.
Okay. Aha. Advice gani unaweza pea hapa, unaweza pea wanaume wenye wako kwa ndoa hapa nje? Ukiangalia tu ile kamera, which advice can you give them?
Okay, wanaume wenye wako na challenges, mi kenye naweza waambia yenyewe ndoa si rahisi na iko na changamoto mingi, lakini kitu kizuri ni ile uwe mtu mwaminifu na uwe mtu mwenye uko na subra, ndio Mungu hata atakupea, atakuwezesha kesho kufika penye unataka, na usiwe mtu wa vurugu kwa nyumba, unaona? Usiwe mtu wa vurugu. Ukiwa umepata kitu kama hiyo imekuface, we jaribu tu, chukua tu wakati wako, enda utulie na mabeshte huko, at least ujaribu kuepuka mambo mingi. Juu unajua mwanamke naye ukianza kubishana naye mtaanza tu kurushiana maneno na si vizuri. So mi kenye naweza ambia boy mwenzangu hapo nje, we tulia, focus mambo zako na usikuwe mtu wa kuleta vurugu wakati wote kwa nyumba, si vizuri. Hata kupigana na mwanamke si vizuri. Yeah.
So ni ndoa ni watulie. Kama wewe, advice gani unaweza pea wanawake hapo nje?
Mimi nenye naweza pea wanawake saa hii, ndoa ni ngumu, lakini ukichukulia ngumu hivyo ndio itakuwa ngumu. Nowadays maisha ya Ruto haki, hey, ni kung'ang'ana. Lazima tutoke, mzee atoke, we utoke, mlete kwa meza. Lakini ukisema ukae na mzee apatana na mwingine huko mwenye ni hustler pia anasema ai, afadhali hapa penye Huyu anasaidiana. So we have to be, tukue yani watu wa kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Wow, napenda msikae hivyo.
Tusikae tu hivyo.
Yani tu watu wa
Kusaidiana.
Wa kujituma.
kujituma.
I love that advice. Na sasa pia mimi venye mmepeana hivyo advice na mkasaidia watu, nataka pia mimi niwasaidie na 30,000.
Okay.
Kwani haijafika 30?
Ishafika saa hii, ndio hii part ndio nawapatia hii pesa.
Eh.
Lakini unajua hii pesa before niwapee, kuna kitu nataka tu ni confirm. Hau cheat? Hacheat.
Beba tu cheat, si ndio? Ama una cheat? Mimi si cheat.
Ah, mi ni faithful.
Unajua? Unajua kwa hiyo miaka 8 hakuna haja niwapee hii pesa. Unajua sasa hii kama wako na mpango wa kando. Tuseme tu ako na mpango wa kando. Niwapatie 30,000 hapa. Hiyo pesa nani ataenjoy? Ni wewe ama mpango wa kando?
Hey, hapo ndio ngumu.
Si ni mpango wa kando ataenjoy hiyo pesa. Wewe hata hiyo pesa utaiona. Si ni ukweli bro?
Yeah, ni kweli.
Sasa ndio tu avoid hiyo, tunataka tuhakikishe kitu moja. Hii pesa tunapea kwa wenye ni wasafi, watu clean, watu waendi nje ya ndoa. Hataki pesa yetu ikue inaenda tu bure. Tumeelewana?
Yeah, ni kweli.
Na huwa tunafanya hivi, tunachukuanga simu, tunaangalia in case tupate message yoyote yenye mnaongea na mtu za mapenzi yenye si yako na partner wako, huwa tuna cancel story ya pesa. Lakini juu inakwanga ni lazima mkue nyinyi wote ni waamini, mnaona aje?
Waaminifu. Babe, sisi hatucheat. Wewe una cheat?
Ah, mi ni faithful. Mi yenyewe kupande pande yangu mi ni faithful. Hata simu yangu.
Saidie simu yako nitolee password.
Ai.
Naona unajiamini.
Eh, ndio hii. Eh, mi najiamini.
Na mbona unaanza kusita sita?
Ai, hapana. Mimi hata anajua mimi nashindanga tu kwa nyumba, saa zingine nimeenda kwa kibanda hapo. Mimi si cheat.
Eh, na si kama ucheat, leta tu simu tuangalie.
Eh.
Ni simu tu juu naye, unajua simu ndio ni kama ticket
Eh.
Eh, ni kweli.
ya kufanya hii pesa tukupatie.
Ni sawa, angalieni yake kwanza.
Ileta tu yako pia nishikilie. Nitolee tu password nishikilie. Good one. So, acha niwatenganishe. Simama tu hapa. Mimi nikae katikati yenu.
Okay.
Haya, simama tu hapo mama. So nisimame hapa. Nikikuuliza, umesave bibi yako aje kwa hii simu?
Nimemsave kama Evelyn.
Kama ama Evelyn.
Evelyn my love.
Namba ni 07
15 083.
15. Haya, chia hapo 083. Sasa uiseme yote uanze kupigiwa simu. Mzee aanze kuuliza ni nani huyo.
Eh, ni kweli.
Eh? Naona ukweli umeseviwa Evelyn. Haja kusave my love, amekusave Evelyn. Yo my love na umenidanganya. Uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Okay. Ameamua tu akusave na jina yako.
Haina shida.
Na unapenda kuongea sana kwa hii simu.
Na ni mimi? Ah, kiaje?
Unapenda kuongea na nani sana?
Wa kuongea?
Eh.
Watu wa kazi.
Okay.
Na watu tu watu wenye tunapiga biashara nao. Si unajua si wanaume lazima shughuli za simu. Haziwezi kosa.
Sharon ni nani?
Sharon.
Unaongea na mtu anaitwa Sharon.
Sharon ni kazini yangu.
Unamjua?
Eh, namjua.
Okay. Celestine ni nani?
Celestine. Celestine huyo ni penye huwa anajaza gas. Huyo ni mama wa shop penye huwa tunachukua gas. Ni kama ni shop penye huwa tunachukua hadi vitu.
Oh.
Eh.
Unamjua?
Eh, namjua huyo Sele.
Wewe unashika simu ya bwanako?
Eh, huwa naishika.
Unaona iko very clean. Sioni ikiwa na issue.
Eh, si nimekuambia.
Niweke tena password. Hiyo sasa 15,000 already ishaingia.
Eh, si mimi nimekuambia.
So tungoje 15 ingine iingie 30, si ndio?
Tuone. Eh, ni kweli.
Umesave bwanako aje hivi kwa hii simu yako?
Baba J.
Baba J. Namba yako ni 07
0713
13. Oh, J ni mtoto wenu?
891.
Haya, achia hapo. Kweli amekusave Baba J. Mbona usimsave maybe honey, maybe sweet? Ama hizo zinakuanga za kudanganya.
Sasa yeye hajanisave sasa.
Eh.
Eh.
Christopher ni nani?
Huyo ni bro.
Okay, unamjua?
Christopher. Eh, Christopher namjua.
Naona waliongea hata leo. Maana nimeulizia. Victor ni nani?
Victor ni kazini yangu.
Unamjua?
Victor kazini yake. Aliniambia kuna Victor kazini yake, but asijamuona for so far.
Una uhakika Victor ni kazini yako?
Eh, ni kazini yangu.
Kazini yako mko na uhusiano naye?
Aa, ni kazini yangu tu.
Na message iko hapa. Acha nisome ndiye asiseme na namwekelea. Victor namwambia, so leo utatoka saa ngapi? Huyo anamwambia si masaa zetu, masaa za kawaida usiku. Akamuuliza, na utaambia aje mzee? Atakubali utoke usiku ama leo hayuko? Huyo akamwambia, bibi yako akajibu akamwambia mzee yako, lakini usijali, mimi najua venye nitamjibu. Then akaongea Kiluhya. Hii naye ni Kiluhya, sijui inamaanisha. Hapa mliongea nini? Hiyo ni Kiluhya.
Hapa alikuwa anaongelea kesha.
Kesha. Ukamwambia ni sawa. Eh, hiyo ndio kitu naona ukijibu next, ukasema ni sawa. Sasa sijui mliongea nini. Victor akamwambia, but are you sure hawezi confirm na your pastor? Akamwambia huyu hawezi, hata ananga namba ya pastor wangu. Wewe usikuwe na wasiwasi, mimi najua venye nita control. Akamwambia okay, then I'm waiting, but ujue nimekumiss. Akamwambia hata mimi nimekumiss.
Tena message.
He? Aya, sikia. Victor akamuuliza, na kwani nikuulize juu oh, na nikuulize kwani uliniintroduce aje kwake? Akamwambia wewe usijali, anajua wewe ni kazini yangu, so hata tukipatana tukiwa pamoja haiwezi leta issue. Hata ukinileta hadi kwa nyumba haiwezi leta issue juu anajua nilimwambia wewe ni my cousin.
Be.
Akamwambia hey, na wewe ni mjanja. Aha.
Tena story.
Lia tu.
Tena hizo.
Lia tu. Sikiza sasa, hapa kuna story. In another day. Sawa sawa. Hi, hi. Ulifika salama? Oh, I hope ulifika poa. Hakukuuliza.
Be, twende.
Akamwambia nilipata hata kama amelala na nikaingia tu usingizini. Akamwambia okay, na I hope haukumpea tena juu design nilifanya kazi hapo.
Pana, hii hata si yangu.
Akamwambia
Wa?
mimi hata huwa siku hizi aniguzi. It's now a week kama tuguzani, huwa anaangalia
Tena story, achana huyu.
Wa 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 wa.
kando nikiangalia kando, na hawezi nijaribu na anajua this man mimi hata nashindwa mbona nikaoleka kwake, na ni
Ah, mpe simu. Be. Ah, ah.
Hey.
watoto tu wameniwekanisha pamoja na yeye. Victor akamwambia he, hebu acha story mingi, wewe lala ndio tutaongea ukiamuka.
Mpe simu.
Akamwambia okay, okay, haina shida.
Mpe simu.
Saa hii naona amekusalimia, sijui si ni salamu hii, naye najua Horie. Horie naye ni salamu. Horie ni Kiluhya, Horie ni salamu.
Hiyo ni salamu. Ehe. Ehe.
Horie lakini wa kujibu.
Be, hapana.
Wa? Eva, Eva, Eva.
Hapana.
Hizi ni vitu gani hizi nasikia?
Hapana.
Ndio hizi mimi sijui kuwekelea mtu.
Si
You can confirm bro.
Hizi ni message gani hizi nasikia walai? Eh? Hizi ni message gani hizi?
hapana, si ni kesha mimi nilienda kesha be.
Ulikuwa umeenda kesha gani? Kwa hivyo jana, eh?
Nilienda kesha. Nilienda kesha.
Jana ulikuwa umeenda kesha.
Eh.
Hii ndio kesha unaenda?
Hii ndio kesho unaenda, si ndio?
Sasa hizi ni gani?
Hebu ni confirm na ujue hapa huyu jamaa anakuwa Mluya, acha tu confirm.
Nilienda kesha. Nilienda kesha.
Tujue hapa aliongea nini na Kiluya.
Ah, ah, acha ah.
Juu lazima niseme tu.
Mimi nilienda kesha.
Hii ni na si umesikia?
Papa Jesu ulikuwa unaenda kazi, twende kazi.
Hii si ni simu yako. Hii si ni simu yako.
Twende kazi, hii ni yangu, hii ni simu yangu.
Si ni simu yako zinasomwa hapa. Kwa hivyo mimi umekuwa ukinidanganya, si ndio?
Hapana. Sasa hii tumekaa nayo miaka 8 surely.
Eh?
Sasa nitakudanganya aje?
Huyu Victor si uliniambia Victor uliniambia ni kazini yako.
Mimi siwezi kucheat. Mimi siwezi kucheat.
Victor ni kazini yako.
Eh, si ni kazini yangu, ni kazini yangu.
Ni kazini yako aje? Anaweza kutumiaje hizi mambo za hizo nini za mapenzi?
Hapana, huyu ni kazini yangu. Sasa hii message sijui ni ya nini.
Hebu niambie hapa na Kiluya mliongea nini? Juu naona kama hapa kuna
Eh?
Kwa hivyo hii
Hapana.
juu ulijibu tu
ndio
We,
sawa.
si unaona hata ulikuwa na yeye.
nipe simu yangu.
Kwa hivyo hii ni kesha, ulikuwa umeenda kesha.
Hapana.
Hii ndio kesha ulikuwa unaenda.
Mimi nilienda kesha, mimi nilienda kesha Jack.
Eh?
Mimi nilienda kesha.
Hadi mmepanga venye utamleta kwangu.
Hapana Jack.
Eh?
Si nilimleta, tulienda naye kesha basi, lakini si yeye.
Mmepanga hadi venye utamleta kwangu. Yaani Eva huwezi ona, yaani tangu tupatane kwa hii ndoa hizi miaka 8 yenye tumeishi, eh?
Hapana, hapana. Mimi nakupenda. Hii miaka yote yenye tumekaa mpaka hata niko na mtoto mdogo, mimi nitakucheat aje?
Unanicheat, unanidanganya. Unanidanganya surely mimi.
Mimi nitakucheat aje?
Unanidanganya, eh?
Aya, hapana. Mimi siwezi kucheat.
Uone venye nawastagulia, eh?
Hapa mliongea nini?
Hapana. Si hapa tu ilikuwa tu
Hapa mliongea nini?
Eh?
salamu.
Ah, hii achana hiyo Rie. Rie naye ni salamu najua hii.
Yeye alikuwa anauliza kama anaweza kuja kwa nyumba. Nikamwambia mimi nimeenda kazi.
Uone venye nawashughulikia.
Kazi. Na sasa ulituambia ulikuwa mnaongea story ya kesha.
Eh. Eh, sasa si ndio alikuwa anataka kukuja kwa nyumba. Sasa mimi nikamkataza nikamwambia sasa nimeenda kazi. Na hakuwa anataka kuja peke yake, alikuwa anataka kuja na pasta. Mimi nikamwambia mimi nimeenda
Kukuja na pasta, kukuja na pasta
Ai ai
kazi.
aje? Hebu mabro, hebu
ai ai ai, hapa acha ni confirm hapo.
Hapana,
Hiyo
sikia hiyo maneno, eh?
ja, kuja sisi
amenidanganya, hiyo
Mandugu,
tuende.
amenidanganya.
Hapana.
Hapa tu hapo ni confirm
wachana mimi, hapana, sitaki.
Hapana, twende.
na acha ni confirm na huyu.
Hapana, hii tunakosana hii.
Hapana, nipe simu
Mbona
Wacha tu
yangu.
hutaki ni confirm?
mambo za wacha tuishie hapa.
Nipe simu yangu.
Just imagine ndugu, just imagine mpaka
Hapana, ishi aje na mimi niko na watoto na wewe. Mimi
Ah ah.
sikiza
sitaki, mimi
Ngoja.
ndugu,
sitaki.
Kama una
sikieni. Mpaka yani aone huyu dema aone venye nawastagulia, eh?
Mimi siwezi mcheat na niko na watoto na yeye. Sasa nitaenda wapi na watoto?
Naenda nje, just imagine nang'ang'ana huko nje kama mwanaume. At least niwaletee kitu nijaribu kuweka familia yangu vizuri, eh?
Hapana, si mimi nakanga pale penye umeniwekea biashara. Mimi siendangi mahali.
We sure kitu kama hiyo hata wewe ukinini itakuwaje?
Mimi siendangi mahali. Mimi sijacheat, sijacheat.
Eh? Mbona na heartbreak hivyo?
Si ukikuja kwa nyumba unanipatanga.
Mbona na heartbreak? Mbona ni heartbreak?
Mimi siwezi kucheat miaka 8 yote nitaenda wapi?
Mimi nishai heartbreak. Nishai heartbreak.
Hapana, mimi hata sijai kucheat.
Kwa hivyo hizi ndio kesho unaendanga?
Mimi sijai kucheat.
Hapana, wewe mambo zako leo.
Mimi nitaenda wapi na watoto?
Ah, hapana, leo walai tunaachana.
Mimi nataka niende wapi na watoto? Mtoto mwingine amebaki pale kwa nyumba nikikupeleka kazi. Sasa mimi nitafanya aje?
Leo wacha tu, wacha tu. Wewe kenye naomba tuende hivyo kwa nyumba, upake vitu zako uwerudi kwenu.
Hapana, hapana, mimi sitaki.
Ukitaka mimi nitakusaidia.
Eh.
Nataka tu
Hapana bro, usiongee naye.
Ah, tuende tu.
nataka uniambie tu ukweli.
Tuende upake vitu zako.
Hapa Kiluya mliongea nini?
Hapana, mimi hata sijaongea kitu mbaya hapo. Sisi alikuwa anataka kuja kwa nyumba.
Ni confirm na Mluya mwenzetu.
Alikuwa anataka kuja kwa nyumba kufanya nini?
Muulize, lakini hapana.
Sawa, simama hapo. Simameni tu hapo.
Alikuwa anataka kuja kufanya nini? Hapana, wewe tu, wewe tunaachana wewe.
Hapana, aki, hapana.
Hapana, wewe ukuje uchukue vitu zako uende.
Ai, hapana, usiende aki, usiende Jackson, usiende.
Hapana, wacha mimi niende. Kuja tu nifuate hivyo.
Usiende Jackson, usiende, usiende, hapana.
Uende hivyo kuja. Hapana, kuja. Hapana, kuja uchukue. Mimi hapana, sitaki mambo zako.
Kuja tuende kwa nyumba.
Sitaki mambo zako mimi.
Wewe kuja tuende kwa nyumba.
Wachana mimi, sitaki mambo zako kabisa.
Twende kwa nyumba.
Sitaki mambo zako. Hapana, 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 hapana.
Watu wanakuja kutudanganya hapa hivi.
Sitaki, sitaki.
Eh? Wanakuja kutudanganya hapa hivi.
Sitaki mambo zako.
Hebu
Enda uchukue vitu zako, ukuje, kuja tu uchukue vitu zako.
sasa nichukue vitu zangu niende wapi?
Kuja uchukue vitu zako, uende.
Niende wapi? Niende wapi na watoto watatu?
Kuja uchukue vitu zako, nifuate.
Niende wapi?
Kuja uchukue vitu zako, pako.
Niende wapi?
Bro, nimeambiwa.
Eh.
Hiyo story hii timu yetu ndio inakuanga na
Sasa umeenda huko tena unaanza kuleta maneno hapa na mimi sijacheat.
Mimi nimeenda tu confirm. Mimi nimeenda tu confirm. Nimeambiwa hapa walikuwa naongea venye wanaenda kukulana.
Wa.
Ndio inamaanisha na hii Kiluya. No, umenidanganya.
Hapana, si nile alikuwa anataka kukuja kwa
Eva ni hivyo.
No,
nyumba.
Eva ni hivyo.
umenidanganya.
Jackson, mimi siwezi kucheat, siwezi kucheat lakini niko na watoto na wewe.
Eva ni hivyo. Hapana, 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 hapana.
Wale watoto ni wako.
Hey, hapana. Kwangu mimi.
Oh, ndio maana hapa chini nimeona kimuuliza.
Hapana, siwezi taka hivyo.
I hope ndio maana hapa chini nimeona kimuuliza.
Eh. Kwangu si hivyo.
Acha na story mingi.
Kwangu si hivyo. Nilikuwa nimekupenda na nimekutrust sana.
Hapana.
Eh.
Hapana, wewe kuja tuende kwa nyumba tuongee hii story.
Kumbe wewe ni cheat, unanicheat.
Mimi sitaki.
Eh? Kumbe wewe ni cheat, unanicheat.
Hapana, mimi siwezi kucheat.
Eh?
Mimi siwezi kucheat.
Kwa nini unanidanganya mimi?
Mimi siwezi kucheat na niko na watoto huko.
Kwa nini una heartbreak moyo wangu?
Mimi siwezi kucheat.
Eh?
Mimi siwezi kucheat.
Kwa nini unafanya nikuwe na mpasuko kwenye roho?
Hii miaka 8 yote imagine mimi niende nikucheat aje?
Hapana, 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 hapana Eva.
Eh? Niende nikucheat aje?
Yaani hizi miaka zote venye nimekuwa nikiwashughulikia.
Hii miaka 8 umenitoa huko kwetu nyumbani ukanini? Ukaenda kuongea na wazazi wangu aje sasa nikuje nikucheat huku Nairobi?
Nikiwashughulikia, eh? Ukumbuki, eh? Ukumbuki hata hiyo mahangaiko yote, eh?
Hapana. Hapana, mimi huwezi niacha hivyo. Hebu tuende kwa nyumba tuongee. Mimi huwezi niacha hivyo.
Hapana, hapana.
Hapana.
Nataka unielezee vizuri kuhusu hiyo Victor. Victor ni nani?
Basi tuende kwa nyumba nikuelezee hii story.
Ni nani wako? Ni nani wako?
Juu mimi siwezi kuacha walai, siwezi.
Eh? Si uliniambia ni bro wako?
Siwezi bro, usiongee na yeye haki, mimi siwezi muacha.
Si uliniambia ni kazini yako? Si uliniambia ni kazini brother yako? Kazini brother yako mnaweza ongea na yeye hizo maneno.
Huyu ni kazini yangu.
Eh?
Mimi siwezi hata na wewe kuna siku nilikwambia uende umeet na yeye ukakataa.
Hadi mnapanga kwa kesha ati sijui unaenda kwa kwa hivi hii ndio kesho unaendanga.
Ukasema unaenda kazi.
So huko mbona unadanganya na uko very sure?
Hii ndio kesho unaendanga.
So ulikuwa unataka meet mpango wa kando wako.
Nilimwambia hapana, si mpango wangu.
Na hapa sinaona mlikulana.
Si ni kazini yangu, hata nilimwambia akuje twende tumeet na yeye akakataa.
Ah,
Si hapa naona
Mimi
hii hapana.
mlikulana.
hapana, hebu kuja twende.
Hapo
Hapo sinaona
Hapana,
hapa hapana, hapo.
mlikulana.
kuja twende. Hii
Hapana, kuja tu upack vitu zako, nifuate ukuje upack vitu zako.
Hapana, mimi siwezi kuacha.
Uende kwenu.
Bro, kuja uongee na yeye.
Mimi sasa nitamwambia nini?
Nifuate upack vitu zako. Kuja uende uchukue vitu zako. Upack vitu zako.
Hey. Mbona unaharibia Waluhya jina? Director, nyongo hiyo kitu. Hey. Lakini huyo mwanamke ni mjanja. We. Kati hiyo kitu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.